Kwa uchache sana, unavyopewa jukumu la kumzungumzia Steve Barker kwa machache, utamzungumza kwa machache yapi?
Ya Steve kwangu mimi nikimtazama, he is an elephant on the jungle. Naweza nikamfananisha kwamba kwenye msitu mnene ambao kuna simba anakwenda kuvamia tembo ambaye tembo ni mpole, ila ukimchokonoa anakuwa mkorofi sana. Naweza nikasema Steve, yani napomzungumzia upekee wake, nimeshawahi kuzungumza jambo moja hapo nyuma kwamba mwalimu wa Simba Steve ni mwana mapinduzi, transformable coach, anaweza akatransform process kutoka kwenye kuzalisha kitu kidogo kwenda kupata original product. Ni mwalimu ambaye ukimpa project ni lazima project hiyo inakwenda ku work out, kwa sababu ni mwalimu ambaye ni mwana mapinduzi. A good coach unamtazama kwenye game plan yake, lakini unamtazama kwenye kubadilisha mahitaji aliyo nayo kwenda kuyatengeneza kuwa makubwa, mahitaji aliyonayo kwenda kutengeneza kuwa mahitaji makubwa. Means unakuwa na wachezaji wachache, lakini mwalimu anakuwa na uwezo wa ku enlarge squad depth, anakwenda kukipanua kikosi na kinakuwa kipana na wachezaji wanakuwa na quality kwenye ubora mkubwa, kama ambavyo Simba tumewaona juzi ama tumeona msimu uliopita amewakuta kuna baadhi ya wachezaji wameongezeka pale walisajiliwa, lakini Simba ile ile ndio timu pekee ambayo Tanzania ni timu hatari zaidi ambayo ilionekana tu baada ya kushikwa na Steve kuwa ni timu iliyocheza vizuri zaidi kuliko timu zote. Moja, Simba hiyo hiyo ndio timu ambayo ilikuwa ni hatari zaidi msimu wakati unakwenda kumalizika kuliko timu zote na hakuna mtu yoyote aliyeweza kupata matokeo against Simba ya alama 3. Alitengeneza squad depth, ukubwa wa kikosi kwenye eneo gani? Angalia alivyokuja kuwageuza wachezaji wa mbele. Jonathan Sowah alikuwepo kwenye kikosi cha Simba, ameshapata mambo ya hapa na pale, anaonekana ni kwenye eneo la discipline, ana poor discipline, wakamweka pembeni. Anamtengeneza vizuri sana. Elie Mpanzu kuwa namba 9 wa kiongo, kafanya kazi kubwa sana Elie Mpanzu, kafunga magoli more than 10 plus contribution ya goli ameweza kuziweka ndani ya Simba. Wakati huo anamweka Elie Mpanzu, kuna dakika ikifika dakika ya 70 ama 65 ama 75, namba 9 halisia ndio anakuja kuingia kwenye timu, kwa maana ya mwalimu Selemani Mwalimu anakuja kucheza dakika 15, na hata akicheza dakika 15 naye anakuja kufunga goli. Mpanzu anafunga, then namba 9 halisi naye anakuja kufunga. Means mwalimu akawa na two option ambayo wachezaji wanakuwa nao wawili, lakini wote wawili wanao uwezo wa kufunga magoli. Hii ni silaha ambayo aliweza kuitengeneza ndani ya kikosi cha Simba, lakini unaweza ukaangalia wachezaji ambao aliwageuza kama ni game changer, kubadilisha kabisa matokeo. Mwangalie Anicet Oura alivyokuwa anakaa bench, mwangalie Morris Abraham, lakini unaweza ukamtazama Ido Loemba. Hawa ni aina ya wachezaji pamoja na mwalimu walikuwa wanakaa bench tactically. Hawa ni kwa ajili ya kubadilisha na kutengeneza winning mentality pale ambapo Simba imeonekana imeshindwa kupata magoli, na walikuwa wakiingia, unaona kazi wanaoifanya. Maanake ni mwalimu ambaye anao uwezo wa kutumia kile kidogo kilichopo na akakibadilisha kuwa kikubwa. Kwangu mimi, watu wa namna hii wanaoweza wakatumia nafasi ndogo waliopewa na kugeuza matokeo kuwa makubwa, hawa ni magenius. Hawa ni watu ambao uwezo wao wa kufikiria sio wa kawaida. So kwangu mimi nimemtem kwa mara ya kwanza hivyo. Ni mwalimu ambaye unapomdetermine ni mwalimu ambaye ni mwana mapinduzi. Leo hii wanasimba mioyo yao imetulia. Wanasimba hawana pressure tena na ligi kuu. Wanasimba wala hawaiwazii tena dabi ya tarehe 12 kwa sababu ya mwalimu ambaye wanajua wana mwalimu ambaye ni champion, ni mshindi.
Bwana, Simba pia huenda wakaendelea.